Bwana, hivi nikuulize, kati ya kiporo cha wali maharage na wali kisamvu kipi unakipenda zaidi? Wakati unatafakari hilo swali, nataka nikusogezee hichi kitu bwana. Tunafahamu kiporo bwana ni chakula ambacho watu wanakipenda sana. Yaani bwabwa ukilala ile asubuhi, mtu akichanganya maharage yake na ubwabwa basi umwambii kitu bwana. Shazoea watoto ndio wanapenda sana hivyo vitu, lakini unaambia mpaka watu wazima hawataki mchezo. Mara nyingi kwenye nyumba nyingi unakuta mambo ya viporo viporo nini, akina baba wenye nyumba mara nyingi huwa wanapotezea bwana, kuleni watoto. Baba atataka supu kidogo, atataka chapati nini, vitu fulani vi fresh, lakini kiporo nini unakuta wanaachiwa watoto, si unajua tena. Lakini kwa upande wa Mwijaku, swala la kiporo chana naye bwana. Nimekutana na hii bwana, kamfokea huyu kijana wake wa kazi, lakini pia mlinzi, akisema kiukweli Matias kanishinda, natafuta mlinzi mwingine, hii ni dharau sana. Yote eti kisa amechukua kiporo chake, lakini pia amechukua na maziwa yale ya unga ambayo yanakuwa kwenye kopo, na amekwenda kunywa chai ya maziwa, na hicho kimefanya huyu Mwijaku wa mind sana, sema haya maziwa ni ya kwangu mimi na mtoto, inakuwaje uchukue? Kafoka kweli kweli, kamtandika makofi, kamrushia na ndala hiyo na nini, imekuwa ni vurumai kweli kweli. Mimi naomba nisiwe na maneno mengi, nimwache Mwijaku mwenyewe uone kile ambacho amekifanya kwa kijana huyo wa kazi, eti kisa tu amekula kiporo chake pamoja na chai ya maziwa.
Ziache. Sawa, huyu yuko wapi Matias anifungulie geti? Eh? Matias. Wewe.
Na
Wewe, nakwambia yaani unachukua maziwa ya kwangu, umeelewa? Unachukua uporo, nakwambia ule uporo sio kwangu mimi.
bosi jana sijala bosi.
Sasa kama jana ujala ndio unajificha huku unakula. Hivi wewe unanitafuta nini Matias wewe? Mimi nilishasema ndani ya nyumba hii uporo ni wa kwangu.
Samahani bosi.
Nani kwambia uchukue uporo wangu? Wewe dada. Nani uporo mimi nani amemruhusu kuchukua uporo huyu? Hivi unaonaje mimi wewe? Haya, nani kwambia uchukue maziwa? Maziwa nilikwambia ni mimi na mwanangu tu tunakunywa, tunatumia maziwa ya unga. Nani kwambia uchukue chai unakaa unajificha kuna kunywa? Nani kwambia?
Samahani bosi, samahani.
Na kukata kwenye mshahara wako tukubali.
Ah, bosi samahani.
Na kukata kwenye mshahara wako. Umekula uporo wangu, umekunywa chai na maziwa, nilishakukataza wewe unakunywa chai ya rangi. Tena umekuja kuyaficha huku maziwa yangu. Yakiharibika. Yakiharibika umeweka chini yakiharibika.
Hamna bosi.
Na sukari, unajua sukari bei yake ilivyopanda bei. Na kukata mshahara.
Ah, baba.
Matias, na kukata mshahara. Hivi lazima tukubaliane, na kukata mshahara. Gari umeosha gari?
Nimemaliza.
Hiyo umeosha hiyo? Hiyo umeosha.
Ah, hii bado.
Sasa kwa nini unakaa unakula? Unakulaje afu mimi sijala? Wewe unakulaje? Wewe ni nani ndani ya nyumba unakula? Wewe ni nani unakula mimi sikula?
Bosi, njaa.
Wewe ni nani? Wewe ni nani unakula mimi sikula? Wewe dada, wewe ndio umemruhusu umempa uporo wangu.
Hapana bosi.
Rudisha kichwa chakula hiki na kukata mshahara. Rudisha maziwa ndani. Rudisha. Rudisha maziwa ndani. Rudisha maziwa.
Bwana, umejionea kazi kweli kweli Mwijaku bwana. Da mwingine bwana anakera hivi jamani. Huyu kijana huyu sana anapata tabu sana hapo kwenye hiyo nyumba. Manake muda si mrefu tu tumekujuza kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Kuhusiana na mkewe kuweza kumpa kijana pesa akatengeneze gari, lakini Mwijaku akakaza na mpaji hela zote hizi. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Hebu subscribe hapo kwa ajili ya kupata story nyingi zaidi kupitia Msasa. Msasa sasa zaidi.